Mas. Chris manake Mesia, Christ. Mas manake ibada. Kwa ni ibada ya Kristo. Kwa mtu asikudanganye kwamba nyinyi mnasherehekea birthday ya Yesu. Ni sawa, kwani tatizo liko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini napenda nikwambie kwamba tunaongea katika namna ya kihistoria, na kumbukumbu ni jambo la muhimu sana kwa ajili ya kujikumbusha katika namna ya kibinadamu juu ya kile ambacho Mungu alikifanya. Sasa twende taratibu. Nimesema ni ibada ya Kristo. Ibada maana yake nini? Zaburi sura ya 100 mstari wa 4 unaeleza ibada ni kitu gani? Ibada, ukisema kitu kinaitwa ibada, maana yake ni kwenda nyumbani mwa Bwana kwa shukrani, kwa kusifu. Mambo mawili tu ndio yanakuja ibada: kwenda nyumbani mwa Bwana kwa shukrani na kwa kusifu. Kwa hata nyumbani kwako, ukiingia chumbani kwako ukaenda kwa moyo wa shukrani, ukamsifu Mungu, umefanya ibada. Kwa mtu asikwambie lugha nyingine yoyote. Kwa tunaposema Christmas, maana yake ni ibada ya Kristo. Tumekuja nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya kumshukuru Mungu na kumsifu Mungu. Tunamshukuru kwa nini? Kwa matendo makubwa aliyoyafanya. Tunamsifu kwa nini? Kwa jinsi alivyotuumba kwa mfano wake. Sasa nisikilize kwa makini hapa. Hapa kidogo naomba uwe na akili. Bwana Yesu asifiwe. Neno Kristo sio neno la Kiebrania wala sio la Kiyahudi. Ni neno la Kigiriki. Ni neno la Kigiriki. Lakini Kiyahudi Kristo manake Mesia. Mesia. Wote tunaposema sisi ni wa Kristo manake ni wa Mesia. Mesia manake nini? Naomba nielewe vizuri taratibu. Kwa tamaduni za Kiyahudi, Mesia manake ni mtu atakuja kukomboa Israeli. Na mpaka leo Waisraeli wengi hawajamuamini Kristo. Wanamsubiri Mesia bila kuelewa kwamba Mesia amekwisha kuja kupitia kwa nani? Yesu Kristo. Kwa leo ni ibada ya Mesia. Mesia manake ni Kristo. Kristo manake ni mpakwa mafuta. Nataka uelewe vitu kwa sababu ya msingi katika imani yako. Kwa sababu kuna watu watakuuliza alafu unashindwa kuelewa. Wanakuambia habari za Mesia, wanakuambia habari za Kristo, habari za Christmas, unataka kuchanganyikiwa. Nataka tuweke sawa chini. Christmas manake ni ibada ya Kristo. Ibada maana yake ni kumsifu, kumshukuru Mungu na kumsifu Mungu. Lakini kingine ni kwamba neno Kristo au Chris inamaanisha kifupi chake ni neno la Kigiriki. Walitafsiri kutoka kwenye Kiebrania, maana yake ni Mesia. Sasa imekuwaje akaitwa mkombozi? Wapendwa katika Bwana, kitabu cha Mwanzo sura ya 3 ndio mwanzo wa Kristo. Kwa Kristo ameanzia kitabu cha Agano la Kale. Mwanzo sura ya 3 inasema kwamba mama yetu Eva alidanganywa na shetani, akaenda kula tunda la mti ambao Mungu alikuwa amemkataza. Baada ya kula, Mungu mpango wake wa kumuumba mwanadamu, nakumbuka niliwafundisha vizuri kitabu cha Mwanzo 1:26. Kwa nini tuliumbwa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tuliumbwa? Tuliumbwa ili tu tawale. Kwa Mwanzo sura ya 3, shetani alipomdanganya Eva na Adamu akanyang'anya utawala. Sasa sikiliza Mungu alichoahidi ndio siku ya leo. Naomba nisome Mwanzo sura ya 3. Baada ya shetani kuharibu mpango wa Mungu, Mungu akaja na mpango mbadala, ndio tulionao leo. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 14 na 15. Sikiliza kwa makini. Anasema Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umemdanganya Adamu na Eva, kwa sababu umefanya hivi, cha kwanza umelaaniwa wewe katika wanyama wote. Kwa shetani amelaaniwa, ndio kisa shetani kuwa mbaya. Kitu kilicholaaniwa ni kibaya. Kwa laana, Mungu akumlaani mwanadamu. Ndio.
Ndio maana mtu akwambia una laana ni mjinga, ajaelewa. Aliyelaaniwa ni nani? Shetani ndo alilaniwa. Sikiza kwa makini, anasema kuliko hayawani wote waliomo mwituni, kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Sikiza mstari wa 15, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Uadui kati ya nani? Kwa nini kusema mwanaume? Twende taratibu, twende taratibu. Unajua Biblia inachoandika kila mstari una maana. Twende taratibu. Anasema kati yako na huyo mwanamke. Anasema kati ya uzao wako na uzao wake. Kati ya nini? Uzao wa nani? Mwanamke, sio mwanaume. Mwanamke ana uzao. Mwanamke ana mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupeleke taratibu ili tukutane na kuzaliwa kwa Yesu. Anasema nitaweka uadui kati ya shetani na mwanamke. Aha. Mwanaume yuko wapi? Mungu alimwacha. Na najaribu kutafakari. Anasema nitaweka uadui kati ya uzao wako, uzao wa mwanamke. Mwanamke ana uzao na uzao wake. Okay. Sikiliza kwa makini. Anasema huo utakuponda kichwa, yaani uzao wa mwanamke. Kuponda kichwa maana yake kunyang'anya utawala. Shetani alinyang'anya Adamu na Eva utawala. Kwa uzao wa mwanamke utamnyang'anya shetani nini? Utawala ambao alipewa nani? Alipewa utawala nani duniani? Mwanadamu. Sikiliza kwa makini. Na wewe utamponda kisigino. Sikiliza kwa makini sasa. Mbegu ya mwanamke ni nani? Mwanamke ambaye peke yake alipata mbegu na kuzaa ni nani? Katika dunia yote, katika Biblia yote. Ni nani? Mwanamke mmoja tu ambaye alizaa bila kukutana na mwanaume. Anaitwa nani? Alimzaa nani? Kwa uadui anaosema Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo ni uadui kati ya shetani na nani? Kristo. Kwa Kristo alitakiwa aje. Kwa miaka yote katika Biblia hii nimekwambia toka kitabu cha uumbaji kwa historia za miaka za vizazi ni miaka 8,000 ndio iliyopita katika Biblia hii. Kwa miaka 8,000, 6,000 kwanza watu walikuwa wanamsubiri huyo Masia, huyo atakayezaliwa kwa mwanamke. Walikuwa wanaangalia kila mwanamke akizaliwa, mbona huyo amezaliwa na baba yake fulani? Ndio maana hata Yesu alipozaliwa wakasema tunamjua baba yake anaitwa nani? Yusufu. Lakini hawakujua siri ya Mungu kwamba Yesu hakuzaliwa na mwanaume yoyote. Sasa hapa naomba niweke sawa. Kuna watu wanafundisha mafundisho ya uongo. Wanasema kuna Mungu Baba tofauti, kuna Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kuwa makini na mafundisho hayo. Mungu ni ila anafanya kazi katika nafsi tatu. Ukichanganya hapo imekwenda. Mungu, hatuna Mungu watatu sisi. Tuna Mungu. Nataka niweke sawa tu. Mungu aliyekuwa amefanya uumbaji na akatupa mamlaka ni Mungu Baba. Alipokuja kuleta ukombozi kumtoa Yesu ni Mungu Mwana, ni Mungu huyo huyo ila amekuja katika mwili. Alipokuja kuleta nafsi ya tatu, sasa hivi tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Ila Mungu ni mmoja akifanya kazi katika nafsi au katika maeneo makubwa matatu tofauti. Nataka tuweke sawa hiyo. Sasa kuna watu wana maswali. Kwa pale msalabani Yesu aliposema imekwisha akakata roho, Mungu alikufa. Sasa hiyo tutaongea siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Yatosha leo kuelezea kuhusu Christmas. Yatosha leo kuelezea kuhusu Christmas. Sasa nikutoe taratibu kwa sababu nia kuja kanisani kuelewa pia. La kwanza nimekwambia Christmas manake